Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mimi swali moja tu, mimi sijaelewa. Mimi swali moja nataka kuuliza kuhusiana na neno ambalo unapenda sana kulitumia la YEEEBABA. Mandonjo na Domokaya wameanza kublame kuhusiana hilo jina, wanadai kwamba ni jina lao. Na wakati unalitumia hilo jina haujaomba labda ili kwa sababu wenyewe walikuwa kama kitambulisho chao wanakiona, sasa wewe umekutumia na umefaidika nacho. Hilo swala unazungumziaje?
Kwanza kabisa sijaona, sijafaidika chochote kwanza mpaka sasa hivi. Hakuna nilichofaidika japokuwa tu nimeipromote vizuri. Unaelewa? La pili, nishai kuwasikia pia wakisema zamani, lakini pia nilisahau. Baada ya kuwasikia nilisahau. Nikaja katika vibe zangu mwenyewe nikasema tu YEEEBABA, ikakiki. Kwa hivyo ikarudi. Kwa hivyo kumbuka kwamba watoto wengine wanazaliwa wanakufa, hawajakuwa. Basi mimi mtoto wangu nilomzaa mimi amekuwa, basi imekuwa kama bahati. Umeelewa? Na kumbuka kwamba ni maneno tu. Nitegemea tu jinsi gani mwenyewe unavyotamka. Sisemi kwa ubaya, sisemi kwa nini, lakini pia wana haki ya kusema kwa sababu walishayasemaga. Umeelewa? Lakini lengo si kusema kwamba nimechukua kwao, hapana. Nilisahau kabisa kama walisemaga.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini sasa?
Natamani warudi katika game, tumewamiss kama zamani na nini. Wana wasanii wazuri sana. Inatosha.
Kuhusiana na YEEEBABA. Unawaambia nini kuhusiana na neno YEEEBABA?
Tuendelea kulitumia kama neno jingine.
Yeah, asante sana. Tayari wazee.
Nashukuru.
Nashukuru sana wazee. Karibuni sana na nimefurahi kwa support yenu.
Sisi tumependa sana video nzuri.
Na pia mnisamehe kama nimewachelewesha najua, lakini kwa sababu nimetoka Arusha leo.
Oh, okay.
Asanteni.
Mimi swali moja tu, mimi sijaelewa. Mimi swali moja nataka kuuliza kuhusiana na neno ambalo unapenda sana kulitumia la YEEEBABA. Mandonjo na Domokaya wameanza kublame kuhusiana hilo jina, wanadai kwamba ni jina lao. Na wakati unalitumia hilo jina haujaomba labda ili kwa sababu wenyewe walikuwa kama kitambulisho chao wanakiona, sasa wewe umekutumia na umefaidika nacho. Hilo swala unazungumziaje?
Kwanza kabisa sijaona, sijafaidika chochote kwanza mpaka sasa hivi. Hakuna nilichofaidika japokuwa tu nimeipromote vizuri. Unaelewa? La pili, nishai kuwasikia pia wakisema zamani, lakini pia nilisahau. Baada ya kuwasikia nilisahau. Nikaja katika vibe zangu mwenyewe nikasema tu YEEEBABA, ikakiki. Kwa hivyo ikarudi. Kwa hivyo kumbuka kwamba watoto wengine wanazaliwa wanakufa, hawajakuwa. Basi mimi mtoto wangu nilomzaa mimi amekuwa, basi imekuwa kama bahati. Umeelewa? Na kumbuka kwamba ni maneno tu. Nitegemea tu jinsi gani mwenyewe unavyotamka. Sisemi kwa ubaya, sisemi kwa nini, lakini pia wana haki ya kusema kwa sababu walishayasemaga. Umeelewa? Lakini lengo si kusema kwamba nimechukua kwao, hapana. Nilisahau kabisa kama walisemaga.
Okay.
Yes.
Unawaambia nini sasa?
Natamani warudi katika game, tumewamiss kama zamani na nini. Wana wasanii wazuri sana. Inatosha.
Kuhusiana na YEEEBABA. Unawaambia nini kuhusiana na neno YEEEBABA?
Tuendelea kulitumia kama neno jingine.
Yeah, asante sana. Tayari wazee.
Nashukuru.
Nashukuru sana wazee. Karibuni sana na nimefurahi kwa support yenu.
Sisi tumependa sana video nzuri.
Na pia mnisamehe kama nimewachelewesha najua, lakini kwa sababu nimetoka Arusha leo. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.